Ni matumaini yangu ya kwamba umzima popote ulipo jioni ya leo. Karibu katika awamu nyingine ya utabiri wa hali ya hewa. Naitwa Mari Yambo. Tarajia kuwepo kwa vipindi vya jua hapo kesho, kuashiria kwamba kutakuwa na joto jingi katika maeneo mengi, viwango vya joto vikifikia hadi nyuzi 37 katika maeneo ya Lodwar. Tukirudia usiku wa leo ni kwamba kutakuwa na hali shwari na tulivu sawia na hapo kesho asubuhi, hususan katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi, sehemu za Turkana na Samburu ambapo kutakuwa na vipindi vya jua vile vile. Upepo wa kadri pia utakuwa unavuma katika maeneo hayo. Katika sehemu za ukanda wa pwani zikiwemo sehemu za Malindi, Mombasa, Kilifi na viungani mwake, hapa Nairobi, sehemu za kati, Ziwa Victoria na vile vile katika maeneo ya bonde la Ufa, tarajie pia kuwepo kwa vipindi vya jua, lakini pia kuna uwezekano wa kutanda kwa mawingu katika maeneo hayo. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za jioni, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea kushamiri katika maeneo mengi, ila kwa wenyeji wa Narok, sehemu za Voi, Kisii, maeneo ya Nyeri na Meru huenda kukawa na manyunyu ya mvua katika maeneo hayo. Maeneo yaliyosalia tutaendelea na vipindi vya jua, viwango vya joto vikifikia nyuzi 37 katika sehemu za Lodwar. Nairobi, Kisumu, Marsabit vitafikia nyuzi 28, ilhali katika sehemu za Mandera 35, 36 katika sehemu za Garissa. Na basi kwa hayo natamatisha utabiri wa hali ya hewa. Tupate sasa hali itakavyokuwa katika maeneo mengine ulimwenguni. Kwa heri.